Daktari huyu mahusiano na uongozi wa hapa haupo, hata nesi aliyopo hapa, yani tunayaweka wazi, kama wanaweza kubadilika waweze kubadilika, lakini kama hawawezi kubadilika basi tunaomba mtuondolee, watakufa wengi. Awamu iliyofuata tena alikuja kufia mama mmoja hapa, daktari wakati huo napo hapo siku hiyo alikuwa hayupo, alikuwepo nesi. Sasa sijajua daktari anatakiwa kuwepo kituoni masaa 24, sijui. Kwa maana hiyo awamu ya pili alifia hapa, lakini katika mwenendo tu wa utumishi kama mnavyoona hivi, mahusiano ya watumishi waliomo humo pamoja na serikali hayapo vizuri. Wao wanafanya wao, wanasema wao, anayeweza kuzungumza nao ni yule aliyewaajiri kule juu, sio hapa. Sasa kila unapowasemesha, wanapokuwa wanakosea, wanaweza kufika wagonjwa hapa karibuni, walifika wagonjwa wamerudi, wao hawapo. Jamani, hospitali kama labda niombe mheshimiwa, kama kuna uwezekano ni aheri tu ifungwe, ionekane hamna hospitali, ifungwe tu, isiwe inaendelea kuwa kuna watu wanaopokea mshahara lakini kuhudumia hawahudumii.
Tuna tatizo kubwa la kusimamia watendaji wetu. Watendaji wetu ndugu zangu sio wabaya sana, ila usimamizi haujakaa vizuri, kwa sababu taratibu wa serikali uko wazi kwamba kuna muuguzi, kuna daktari, kuna msimamizi na hatua zile nyingine. Naomba niwahakikishie, nimelichukua jambo hili, tutachukua hatua zinazopaswa kwa watumishi ambao hawatoi huduma bora, na mwenyekiti amesema ikiwezekana tuondoke nao kabisa, lakini mimi nasema tutachukua hatua na hakika niwahakikishie tutapata huduma bora hapa, na tunataka dawa zipatikane za kutosha na wananchi wetu tuwe tuna uhakika ukija kwenye zahanati hapa mambo ya huduma za afya yako vizuri. Sawa sawa jamani. Wangutwa oye! Kwa hili nimelichukua na msipate shida, hakuna linalotushinda. Hakuna mtumishi hata mmoja anayetushinda kama serikali, hayupo. Serikali haijawahi kushindwa. Na mimi nitoe wito kwa watumishi wa afya katika eneo hili la Wangutwa, katika wilaya yetu ya Wanging'ombe, katika mkoa wa Njombe na nchini kwa ujumla, lazima tuzingatie taratibu, nidhamu na maadili ya kutoa huduma za afya kwa wananchi wetu. Mwananchi akifika kituoni anatakiwa aanze kupata huduma. Tusiwe na sababu za visingizio vya usafi, mara umekwenda wapi. Jambo hilo mimi kama naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI ninayesimamia kwa karibu sana masuala ya afya na mengine, na serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na ilani ya Chama cha Mapinduzi haijawahi kusema tunatakiwa kufanya mambo mengine badala ya kuwatibu wagonjwa wakifika kwenye vituo vyetu. Na hivyo yeyote yule mtumishi awe kiongozi, na naomba nitoe wito kwa waganga wakuu wa halmashauri kuwasimamia vituo vizuri ili watoe huduma vizuri, waganga wakuu wa mikoa na maeneo mengine yote.